Mke ambaye ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tanqalibu hadhihi an-ni'ma fi dunya taratan ila niqma. Wakati mwingine neema ya mke na neema ya starehe katika ulimwengu huu inageuka inakuwa ni mateso. Mke unaye na starehe unayo katika ulimwengu huu, walakin daiman tashtaki min almunaghisat. Saa zote unamkuta mwanadamu analalama na yuwalia kutokamana na mateso ya mke huyo aliye naye, pamoja na kwamba mke ni starehe na atakiwa yeye kuwa na huyo mkewe, anakuwa katika hali ya starehe, lakini anapata mateso, na kuna mateso mengine ya kimaumbile na mateso mengine yanayotokamana na nje ya maumbile, mateso mengine ya kitabia na mambo mengine mengi yanayoingia katika neema za starehe. Kisha kuna vile vile tatizo lingine katika neema za kilimwengu, tatizo la al-khawf, imma min fawati an-ni'ma au min fawti sahibi an-ni'ma. Kuna kuwa na khauf inayotokamana na mambo mawili, khauf ya kuondoka kwa ile neema au khauf inayotokamana kwa kuondoka kwa yule aliyeneemewa, yule aliyepewa ile neema. Leo neema ya chakula na neema ya kinywaji, mwanadamu anaingiwa na hofu ile neema isije kamuondokea. Ndio maana anaishi wakati mwingine katika hali ya dhiki, anaishi katika hali ya wasiwasi, hana raha, hana utulivu katika maisha, wala hana starehe katika nafsi yake, kwa sababu ya khaf min an tazula hadhihi neema, anaogopa kwamba neema hii isije kamuondokea. Mpaka mke vile vile, wakati mwingine mwanadamu anakuwa na hofu asije mke akamuondokea, na chakula na kinywaji na maskan. Lakini ukiangalia katika aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi njia zote za mwanadamu kuwa na hofu zinazohusiana na neema hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala njia hizo amezifunga, akaleta itmi'nan fi hadhihi al-aya. Kama hofu yako ni juu ya riziki, kwamba riziki hii itaondoka, Mwenyezi Mungu anakuambia riziki hii itaendelea daiman wa abadan. Akatumia tamko la kullama, kullama ruziqu minha. Ukirudi katika lugha ya Kiarabu, nahu inakwambia tamko la kullama yadullu ala at-tajaddud wal istimrar. Kullama yadullu adatu shart. Katika lugha ya Kiarabu ukimwambia yule mtaalamu wa lugha ya Kiarabu katika fani ya nahwu nini i'rab ya kullama, anakuambia kullama adatu shartin mabniyun ala sukuni fi mahalli nasb, tadullu ala at-tajaddud wal istimrar. Kullama ikitumika katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kwamba tukio hilo linaendelea na kuendelea, halikatiki. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kullama ruziqu minha, kila riziki inapoteremshwa kwao au kila wanaporuzukiwa. Kwa hivyo riziki Mwenyezi Mungu ameifunga ile njia na ya wasiwasi wa mwanadamu kwamba riziki itakatika. Leo mwanadamu katika ulimwengu huu neema ya riziki anayo, neema ya maakal na mashrab anayo, walakin daiman katika nafsi yake na roho yake ana wasiwasi na hofu, hana itmiinan, hii riziki inaweza ikaondoka. Ndio maana unakuta ana ule wasiwasi, ndio paka wanadamu wengine anaingia katika haram, mwingine anafanya mambo ya makosa, mwingine anatafuta hila, huyu atafuta urongo, yule atafuta balaa zingine, ili ahakikishe kwamba ile riziki yake yaendelea, biashara yake yaendelea, na mambo anayoyataka ya starehe katika ulimwengu huu yanaendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungia njia ya kuwa na wasiwasi juu ya neema hizi, akaleta itmiinan. Itmiinan ya riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakwambia kullama ruziqu. Kwa hivyo riziki yako itaendelea katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitokatika hata wakati mmoja. Na hii riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaisifu ndani ya Qur'ani kwa kusema ataan ghaira majdhudh, ni ata na ni pato na ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isiyo katika na isiyosimama. Halafu ongezea ya kwamba lao mwanadamu katika ulimwengu huu namna atakavyokuwa na neema na namna atakavyoendelea katika ulimwengu wa maendeleo na ulimwengu wa starehe katika ulimwengu huu, Lakini hazitoweza kufika starehe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo. Starehe ambazo Mwenyezi Mungu anasema ataan ghaira majdudh, zisizoweza kukatika. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi ya kwamba hizo neema zinaweza kuondoka, wala usiwe na hofu kwamba ni neema ambazo zinaweza kuwa na adhab ndani yake na munaghisat kama tulivyo leo katika ulimwengu huu. Na vile vile Mwenyezi Mungu anakuondolea hofu nyingine ya kwamba yule anayepata neema hii yeye mwenyewe anaweza kuondoka. Leo katika ulimwengu huu mwanadamu ana starehe na starehe mbalimbali na neema anazo mbele yake, na anafanya bidii na anakufanya bidii kila leo neema zile ajiongezee. Kama ni nyumba anaipandisha juu na anaziongeza na anaijenga kwa njia nzuri zaidi kila leo, na neema ya mat'am au maakal na mashrab na mke na mambo mengine kama hayo. Lakini jambo moja saa zote mwanadamu linamkera katika nafsi yake, kwa yule aliye na imani, kwamba anajua iko siku moja ataondoka, hizi neema ataziwacha. Wewe jenga utakavyojenga, kula utakavyokula, starehe utakavyostarehe katika ulimwengu huu, oa wanawake namna utakavyooa katika ulimwengu huu, lakin lita'lam walitatayaqan bi annaka satamut, innaka mayitun wa innahum mayitun. Iko siku moja utaondoka katika ulimwengu huu. Sasa kwa sababu ya jambo hili ambalo linaingia katika maisha ya mwanadamu, ndio maana mauti Mtume alayhi salatu wasalam akayaita hadhim alladhat. Mauti Mtume akayaita ni kikatizo au kikatizi cha starehe, ni kitu ambacho kinachokata starehe. Hadhim alladhat, ladhat ni starehe, lakini mauti yanakuja yanaondoa starehe zote. Starehe wewe endelea na starehe zako, lakini iko siku moja tamut, wa indama tamut tantahi jamii hadhihi alladhat wa jamii hadhihi almaladhat wa hadhihi almata'. Hizi starehe zote zinakwisha siku moja. Nyumba ulizozijenga na mali ulio ya chuma na wanawake na starehe zote na vyakula na kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikuneemesha nacho katika ulimwengu huu, itakaposhuka aya na ajal ya Mwenyezi Mungu itakapofika, wajaat sakratul mauti bil haqqi dhalika ma kunta minhu tahid, bas mambo yote yamemalizika. Mwenyezi Mungu akaiondoa hii hofu, akasema wa hum fiha khalidun. Kwa hivyo neema zitaendelea, na yule aliyeshukishiwa neema hizi na yule atakayekuwa na neema hizi yaum alqiyama, Mwenyezi Mungu akamuondolea ile hofu vile vile, akasema yeye mwenyewe pia atakaa milele. Kwa hivyo neema ni za milele, na yule anayeneemeshwa neema hizi vile vile atakuwa milele katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna ya mwanadamu atakavyoendelea katika ulimwengu, hatoweza kusawirisha katika akili yake namna ya neema zitakavyokuwa za Mwenyezi Mungu katika pepo ya Mola Azza wa Jalla. Leo mwanadamu akisema tunaweza tukaleta maendeleo katika ulimwengu huu, mwanadamu akaweza kujistarehesha mpaka mambo yake yote anaweza kuyafanya automatic. Ukitaka kitu waweza kubofa zir fulani, wabofa kidude fulani, kitu kinakuja, kama vinavyofanyika leo katika sehemu fulani za ulimwengu. Ukibofya hii kitu fulani kinakuja, na hii kitu fulani inakuja, na kila kitu ambacho mwanadamu leo ameweza kukisahilisha katika ulimwengu huu na akaweza kuishi maisha haya kwa starehe. Lakini starehe hizo Mwenyezi Mungu anakuambia katika Qur'ani hazitoweza kufika starehe ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika pepo. Na namna ya maendeleo au iwe kiasi cha maendeleo ambacho mwanadamu atakifikia katika ulimwengu huu haiwezi kufika maadili ya neema na naim ya Mwenyezi Mungu aliweka katika pepo. Kaif walimadha? Kwa sababu miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu katika pepo ni kuwa Mwenyezi Mungu anasema fiha ma tashtahihi al-anfus. Katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea kwamba katika pepo hiyo ma tashtahihi al-anfus, kile kinachotamani nafsi Mwenyezi Mungu anakuletea.